Nani?
Mimi kwani hujai niona kama niko hapo nje nafua?
Eh. Unaishinga wapi kwanza?
Kwa hiyo plot moja mimi na wewe, kwani hujai niona?
Kwani unaishi wapi hapo kwa hiyo plot yetu?
Hiyo room 4.
Wewe ndio unaishinga ile room number 4?
Kabisa, kama hujai jua.
Na mbona sijai kuona?
Na ni venye saa ukuange hata mimi sijai kuona hata nashanga. Unajua nakuonanga tu ukipita pita na unajua tu haki.
Sasa nilikuwa nataka tujuane. By the way ni mrembo sana. Tunaweza juana?
Kabisa.
Unajua kwa nyumbani mke wangu ananivuruga sana. Ananivuruga.
Ah, hapa kuna ofa.
Kwani unakuwa na bwana? Hauna? Na unaishi tuko kwa plot bure.
Hata mmoja. Kabisa, si unaweza enda ukakaa kwangu hata 3 weeks alafu narudi kwa mke wako.
Sasa shida ni mke wangu.
Ah, hii haina shida. Hata tuona. Ukienda tu huko utamdanganya, si utampigia simu.
Sasa inafaa nikuje leo jioni.
Sahi sahi tu. Si ndio?
Sawa sawa. Wenda mtoni utayarishe tu chakula. Unajua mimi nakulanga ugali.
Na nini?
Ugali tu bora na kitu, lakini sikuwe mboga.
Si ndio favorite, si uniambie.
Ugali tu. Kitu kama nyama kilo 5.
Sawa, haina shida.
Sasa wenda mtoni, wacha mimi niende nitafute vile nitapiga ule bibi yangu kora. Lakini I promise leo nakuja.
Haya, haina shida.
Tunaonana. Namba yako nitachukua nikikuja huko.
Sawa poa. Sawa, deal tusha make.
Sawa.
Haina shida, poa.
Sawa, sasa mke wangu huyu.
Mwingie kwa nyumba nifagie hapa nje. Ingia kwa nyumba na mkae pale chini. Fahim kuja. Nenda ukae pale.
Unawezaje fagia watoto wakiwa hapa kwa mlango?
Mimi nimefagia tu, so wamekuja kutoka kucheza sasa wamesimama wamekaa hapa nikifagia.
Toka nipite.
Utaingia wapi?
Kwani tena sasa tuanzane tu.
Mwanaume tu mzima kama unakuja mkono tupu na unaona umejaza watoto tu hivyo.
Kwani ulikuwa umenituma?
Ulikuwa umeenda wapi?
Sinatoka mbinguni sasa.
Mbinguni ndo kuniambia nini? Angalia huyu mwanaume. Hata usinipe meno ya maruni wewe.
Leo hata ungejua ujumbe yenye nimekuja naye, ungekuwa umeacha tu nimepita.
Eh? Ujumbe gani? Wewe mpuzi, nini upite nini? Ona unataka unipe ujumbe na ujumbe wenyewe hata hujaletea watoto kitu.
Hapana, ujumbe iko hapa. Hii ni barua napata sasa hii.
Inasema nini?
Barua nimepata kazi. Twende tuongee kama tumekaa.
Kazi wapi? Ah, sawa ingia.
Ndio hii ni barua ya kazi.
Hata nimekuwekea hapo strungi mkafu juu hujaleta kitu.
Lakini wache vitu za kunisumbua. Wache vitu za kunisumbua.
Nakusumbua nini? Ndio ile strungi mkafu uende ukunywa. Ingia mtoto. Ingia kwa nyumba. Huyu babako kichwa maji huyu. Enda kaa pale na wenzako. Eh. Ona watoto tu wamejaa lakini hata baba mwenyewe hajaletea watoto hata sweet.
Hapana, hii ni utajiri, hii ni utajiri.
Utajiri nini?
Hii ni utajiri.
Mwenyewe hata huna ploti na unasema utajiri.
Kwanza wa last born wetu amekulako kitu.
Amekuwa nini umemletea nini ndio unasema amekula kitu?
Baba umekula? Unaona hajakula.
Si ukae chini unipe ujumbe yenye unataka.
Anyway, hata nachelewa.
Aniambie. Kunywa strungi umalize hapa kwanza yenye haina sukari ndio uniambie yenye unataka.
Na kwenda wapi escort? Si niliacha pesa escort.
Umeleta. Umeleta saa ngapi?
Wacha tuachane na hiyo.
So unakulanga na malaya wako huko nje pesa mnanileteanga hapa pesa ngapi?
Sukari kwa hii chai iko wapi? Sukari.
Enda uliza wale wanawake wako watakupea sukari.
Uliniona na mwanamke?
Ah! Vile unafanana vipi?
Wacha tumalize hii, wacha tumalize hii tuone kama utafurahi.
Eh, maliza hiyo strungi yako.
Wacha tumalize hii barua kwanza. Unaona hii barua nimepata ni kazi.
Sasa si unanisomea juu mimi sijui kusoma.
Inasoma Bwana Manueta, umepata umealikwa kazi London, kazi ya kuosha viatu na kung'arisha nguo za wadosi.
Eh.
Baada ya wiki 3 utakuwa unapata mshahara wa milioni 3.
Sasa unaenda siku gani hiyo kazi?
Ngoja ndio namalizia. Bwana Manueta, unahitajika leo huku London usiku. Kwa hivyo unaombwa kuondoka jioni.
Yaani kazi yenyewe tu ni ya usiku si ya mchana.
Hapana, yani nafaa niende jioni, niende airport jioni.
Eh, ndio ufike huko asubuhi. Eh.
Ndio ikifika asubuhi nikuko nimeanza kazi. After 3 weeks milioni 3.
Eh. Nani amekuorganizia hiyo kazi mzuri?
Hii kazi serikali. Unajua mimi najuana na watu wa serikali.
Unajua? Eh, nakuaminia.
Si nilikwambia MCM.
Nakuaminia.
Chai. Chai.
Unataka nitoe sukari ya kukupikia chai? Angalia huyu.
Chai. Yaani mimi niliacha pesa shilingi 100.
Hiyo shilingi 100 unaona watoto. Huyu anakula 20, ule 20, ule 20. Hiyo ni breakfast. Unajua watoto wako vile wanakula.
Sasa mimi anyway ni milioni 3 inakuja after 3 weeks.
Unajua vile wanakula kama nguruwe hawatosheki. Hata sasa hivi wamevumilia tu vile umekaa hapa.
Kwanza hata tuache ku waste time, nipakie vitu mimi niende.
Eh. Sasa unipakie na mimi sijui utatuachia nini hapa ya kukula ndio uende.
Nisikia tu milioni 3.
Milioni 3 ya miezi wiki 3 yenye inakuja, sisi tutakula mawe hapa before utumie hizo pesa.
Usisumbue. Nikienda deposit milioni 1. Kesho asubuhi natuma.
Eh.
Milioni 1.
Bila kufanya kazi.
Sasa deposit.
Eh.
Unajua kusoma deposit.
Sawa.
Sasa nipakie vipi?
Mzuri.
Nunie hiyo blanketi yenye napenda uweke.
Na ubadilishe kwa manguo.
Hii ndio iko kwa passport.
Sawa.
Sawa, niweke.
Wata kujua. Hata ona hatuna blanket. Sasa ukienda ndani tutajifunikanga nini?
Weka hiyo, utalalanga tu hivi. Najua huku kwenu hakuna baridi.
Eh? Na watoto wote hata siku utaenda kukunjia mbele mbele.
Watoto ni kama nitauza wengine, lakini milioni 3 inakuja, milioni 3.
Lakini hiyo before hiyo milioni 3 ikuje ndauzako mmoja.
Usiuze, milioni 3 ni mingi, shamba mbili. Tutanunua shamba, unataka gari?
Tutakuwa masoko.
Hata tunaweza nunua hii Kenya.
Tutakuwa masoko, si ndio? Eh, ndio hii.
Sasa suni yake
Ai, si unipeko ka down payment yenye nitalishia watoto.
milioni 3. Kesho asubuhi natuma moja.
Sawa.
Hiyo moja ni escort tu, escort.
Sawa.
Hiyo milioni 1 vile nitatuma ni escort, escort tu. Sawa.
Alafu lunch pia utatutumia.
Hey, na njaa unajua, njaa inaweza niuma huko.
Na kweli unamaliza ungemaliza kunywa kunywa jimepoa.
Huko nitakula vitu mzuri.
Ai.
Oh, naweza sahau hii barua nifike kwa nitumie.
Na hiyo redio yako au utasikiliza muziki
Hii nitaachia first born, nitapatia hapo first born, nitakuwa natumia.
akichunga ile ng'ombe.
Na kichuo, hata hiyo ng'ombe achana nayo, nitatuma chakula kwa ndege.
Sawa.
Bwana.
Awambii kwa watoto.
Watoto, baba anaenda London na akirudi ni vitu mzuri mzuri. Kila mtu lollipop mbili mbili, sawa? Nitatuma milioni 1 ya escort kwenu. Mtakuwa mnakula mabajia huku mkirushia tu watu mandazi, sawa? Baba anaenda London, mtu akikuja baba alienda London, sawa? Nimeenda, bye. Mke wangu mimi naenda huko London, nikuletea nini zawadi?
So unajua chenye napenda.
Sawa, nitakuletea vitu zote zenye napenda, ila nichungie watoto.
Sawa, mimi sitakufikisha mbali juu kuna nini, kuna giza, sitaenda.
Hata ungeharibu ungefika kwa airport wange suspect wewe ni mchawi. Wewe baki tu, baki tu.
Na uni hug.
Ah, hagi ni ya baadaye bwana.
Sawa.
Unajua hii barua imesema nikihagi mtu nikifika anaweza kosa kazi.
Sawa, enda basi, mimi niendelee kufagia.
Kwa hivyo wewe baki tu, hata ifai nikusalamie.
Aenda, aenda.
Umeona? Unajua zawadi inakuja. Kumbuka kesho asubuhi 1 million, 1 million.
Hata unanichosha na story yako ya 1 million.
1 million.
Enda.
Wacha niende London, London.
Enda, mimi nimalize shughuli yangu.
Nikifika simu nitakupigia.
Enda. Hata hujatuacha na chakula na unaniambia hapa 1 million. 1 million itanilisha hadi kesho muone.
Odi. Odi. Huyu angaharakisha kwangu ananiona. Ni nini? Ni nini? Mtu ananiona. Kwanza nimechoka. Unajua nimemdanganya tunaenda London.
Jua tu, yaani venye nimekuona.
Yaani ulinibamba.
Eh? Twende, twende.
Ya nyumba yako ni kizuri.
Eh, nakwambia si unaona nimekuambia sina.
Acha nione kwangu. Macho yangu ama kuna mtu huku kwangu. Ama nimekuwa na mtoto mkubwa. Si yule ni mwanaume. We, unafanya nini kwangu?
We bwana, mi nimekuja hapa bibi bwana.
We bwana, tutakosana. Unafanya nini kwangu?
Wacha kunisumbua bwana, mwenye hapa alienda London for 3 weeks bwana. Hey.
Haki ya Mungu nitakuua. Nani amekutuma kwangu?
We bwana, kwani wewe hapo ndio London penye ulienda bwana, ama ni shida nini bwana?
We bwana, wacha nitarudi kutoka London, utanijua. Sikudanganya, wacha nitarudi kutoka London. Utaniona. Wacha utaona, utaona. Wapi kesi? Leo ni leo. Leo naua mtu. Iko wapi? Usimame uone. Leo ni leo.